Ifise.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kirundi kivuga gute?
Ikirundi kivuga gute?
Mube agahore. Iki Kirundi kiba kinanipita.
Kiratsindagiye.
Ah, hiyo ni Kirundi ya ndani.
Ikirundi gitsindagiye.
Haleluya.
Amen.
Iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu.
Mube abantu batunganye kuko na So wo mw'ijuru ari we atunganye.
Nauliza, Mkristo anaweza pigana, hawezi pigana?
Ndabaza, Umukristo yogwana ntiyogwana?
Ha? Haipigana ni mpagani Mkristo.
Niyagwana n'umupagani canke n'umukristo?
Ha? Ni
Umukristo agwanye acika umupagani.
Tuulizane.
Tubazanye, kubera ko amashengero bagwana rero?
Kwa nini makanisani wanapigana? Ni ibada za wapagani, sio ibada za Wakristo.
Ni amateraniro y'abapagani, ntabwo ari amateraniro y'abakristo.
Amen.
Amen.
Yohana wa kwanza 3,
Yohana wa mbere 3,
soma mstari wake wa 8.
usome ku murongo w'umunani.
Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8. Lakini itendeni zambi, lakini atendaye zambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi ametenda zambi tangu mwanzo.
Ni wa nani? Ni wa Ibilisi. Ehe. Achia pale.
Gezaho.
Salimia tu mwenzako, mwambie unafanyaka dhambi au ufanyaki dhambi?
Muramutse mugenzi wawe, urakora ibyaha cyangwa ntabyo ukora?
Mwambie maana yake ungalikuwa Ibilisi mpaka sasa.
None uracyari uwa Satani gushika umunsi.
Nikikuona natia macho chini nitakushakia.
Ninabona ushize amaso hasi cyangwa kwikeka, shaka uyage n'uwo muri kumwe.
Nataka uongee na wewe pembeni yako. Basi mimi Biblia kwa ngiwa tuiache.
Bibiliya kwanjye bareka tuyireke, iyiwe nivuga neza, ibi ni ibyo yiyandikiye.
Hii yake haisemi mzuri. Hivi alijiandikia. Tafute Biblia ya Papa Milele.
Reka turabe muri Papa Mirembe.
Eh.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ni wa Ibilisi.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu ajidhihirishe ili alivunje kazi ya Ibilisi.
Eh. Achia pale.
Gezaho.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Atendaye dhambi ni wa shetani.
Ukora ibyaha wese n'uwo mugwanizi.
Chuki ni dhambi, haiko dhambi?
Urwango ni icyaha cyangwa si icyaha?
Eh?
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 Bongo ni dhambi, haiko dhambi?
Ukubesha ni icyaha cyangwa si icyaha?
Narudia.
Ndagarutse.
Kuuzisha mafuta ya upako ni dhambi, haiko dhambi?
Mbega kugurisha amavuta yo gusigwa ni icyaha cyangwa si icyaha?
Eh? Eh? Ah, ah, acha iko. Mama yuko anasema? Unaona sema hivi, sema wewe. Bila kuchekesha. Okay, kuuzisha matunda ya upako ni dhambi, haiko dhambi?
Kudandaza amatunda y'ugusigwa ni icyaha si icyaha?
Okay. Mtumishi mbele ya kuombeana anaomba franga ni dhambi, haiko dhambi?
Umukozi mbere yo gusengera umuntu akamusaba amahera ni icyaha cyangwa si icyaha?
Tuulizane.
Tubazanye kandi,
Nani anaweza kunipatia verse kwenye Yesu aliombeaka mtu akapata sadaka ya ufunguzi?
ninde yomezi icyanditswe cyaho Yesu yasengeye umuntu agaca atanga ishikanwa ry'ugucungurwa?
Leta kwanza sadaka alafu tuombee.
Ati banza uzane ishikanwa ry'ugucungurwa hama ndagusengere.
Uliza mwenzako sasa, wewe sasa unaipandako na wazazi.
No, baza mugenzi ati none nawe igihe wari uritangura wiyumvira iki?
Wewe sasa unaipandako na wazazi.
None igihe wari uritangura wiyumvira iki?
Mko mna kweli. Gervais nakula zo sana.
Gervais yarahiye cyane gushika mu yatanga mu madolari.
Sana. Kwa unazitoa madolari.
Anasema mzuri sana, alikuwa hawajua kweli.
Amen. Iweni watakatifu
Mube abera nk'uko na So wo mw'ijuru ari uwera.
kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Mbinguni kunaenda watakatifu.
Mw'ijuru hajayo abera gusa, abapagani mw'ijuru ntibagenda.
Wapagani mbingu hawaendi. Au utasema nilifanya kwa sababu ya maisha,
Ntuzovuga ngo nabikoze kubera ubuzima, ngo kubera inzara.
au kwa sababu ya njaa. Yesu atakwambia na mimi nilisikiaga njaa.
Azokubwira ko nawe yigeze gusonza.
Oh, walinisema ndio nilifanya hivi.
Baramvuze, nico gituma nabikoze, nanje naravuzwe.
Yesu atakwambia na mimi nilisemewaka. Ndio maana Yesu alikuja duniani ili usikuwe na sababu ya kumwambia Yesu kwa maisha yote aliyapita chini ya jua.
Nico gituma Yesu yaje mw'isi kugira ntuzugere ico witwaza yo kubwira Yesu. Mu buzima bwose yaciye kw'isi, Yesu yaratutswe, yarasuzuguwe,
Yesu alitukanwa, alizarauliwa, lakini alimaliza kazi yake mpaka mwisho.
ariko yarahejeje igikorwa ciwe gushika kw'iherezo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe, Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kazi ya Mungu ni tuwe watakatifu.
Bakundwa, igikorwa c'Imana tubabera gusa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Ndio kazi ya Mungu.
Nico gikorwa c'Imana, tubabera.
Tuwe watakatifu. Mungu anabezea wajeni watakatifu.
Imana irakeneye abajene bera.
Wakatolika walielewa.
Abakatolika barabitahuye,
Wanakwambia kwa Saint Jean.
bakubwira ngo hariya kwa ku mweranda Yohani
Wewe unamlaumu. Walielewa kama biko ba Saint.
baratahuye yuko abera.
Sasa wewe mko Roho Mtakatifu.
Wewe ufise Mpwemu Yera, wewe ukananirwa no kumenya yuko uri uwera.
Unashindwa kujua kama uko Saint. Iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu.
Mube abera nka So wo mw'ijuru nawe ni uwera.
Nikusalimia kwa mtakatifu kwa jambo.
Ndaguhamura ati mwaranda ya wemere uri uwera.
Ukubali uko mtakatifu. Basi juu ya mazambi nasikia sasa, hakuna mtakatifu chini ya jua.
Abantu kubera ibyago nta mweranda ari mw'isi.
Mwambie soma Mathayo 5:48.
Ati soma Matayo 5:48, ivuga ngo nimubabera nk'uko na So wo mw'ijuru ari uwera.
Nasema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen,
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Tuko na vizee wa watakatifu.
Turakeneye inkumi zejejwe, turakeneye abapapa bejejwe abazoja mw'ijuru.
Tuko na vizee wa baba watakatifu. Ndio wataenda mbinguni. Haleluya. Ni wale Yesu atakuja kuchukua.
Amen. Nibajya Yesu azoza gutora
Nchi ya wale hakuna atakayeenda mbinguni.
hanze yabo n'abazoja mw'ijuru.
Kama utafuti utakatifu, mbingu haiko yako mpendwa.
Utarondera ukwezwa, ijuru si iry'iwawe mukundwa.
Kuwa mchungaji ananipeleka mbinguni.
Ni ukuba umwungere ntibizabihora mw'ijuru, bizojana n'ubuzima bwejejwe.
Kinapeleka mbinguni ni maisha ya utakatifu. Haleluya.
Amen.
Jambo la mwisho.
Icyanyuma,
Jambo la mwisho.
icyanyuma,
Jambo la mwisho.
icyanyuma, Yesu yatuzanye aha
Yesu ametuleta hapa si kwa sababu tubakie gisi watu wanatuona.
si ukugira ngo tugume nk'uko turi, ni ukugira duhindure.
Ni kwa sababu atubadilishe. Halo?
Alo,
Halo? Ndio maana mtu anaweza kuingia hapa.
nico gituma umuntu ashobora kwinjira ngaha,
Si lazima atoke gisi alikuya.
si ngombwa asohoke nk'uko yaje,
Ni lazima arudie, kunakuwa badiliko kwake.
ni ngombwa asubire inyuma y'ihinduka ryabaye.
Lakini ili abadilike, kuna kitu inahitajika kikuwe kiko tayari kubadilisha.
Ariko kugira ahinduke, hariho ikintu gitegereza guseruka kugira ngo ahinduke.
Kitabu cha Waefeso sura yake ya 4
Abanyefeso 4:11, 12,
11, 12 inasema amewafanya wamoja kuwa mitume, amewafanya wengine kuwa manabii, amewafanya wengine kuwa wainjilisti na wachungaji na walimu.
ngo bamwe yabagize intumwa, abandi abagira abavugishwa, abandi abagira abavugabutumwa n'abarimu n'abungere.
13 inasema hivi: kwa makusudi kukamilisha watakatifu,
Ku 13 bacavuga ati kugira ngo ashitse ukwezwa kw'abera, kugira ngo igikorwa cy'ubutumwa bwiza gikoreke, igikorwa cy'abakozi
ili kazi ya injili itendeke. Kazi ya watumishi ni kuwakamilisha kazi kanisa la Mungu.
ni ukugira ngo bashitse ishengero ry'Imana.
Shida ni kwamba watumishi wengi wanaharibika.
Ingorane ni uko abakozi benshi ubu nibo bononekaye. Uruma.
Amina.
Amen, amen, amen.
Haleluya. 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 Nataka Mungu akusaidie mpendwa.
Shaka Imana igufashe mukundwa, wowe nuba ushitse kugira ngo ushikishe abandi.
Kamilika ili ukamilishe wengine.
Nampenda Petro andika anasema hivi.
Ndakunda Petero yanditse avuga ati: emwe bagore, mugire ibikorwa byiza, kugira ngo ibyo bikorwa byiza byanyu abagabo banyu bakizwe batarinze no kubwirwa ubutumwa bwiza.
Enyi wake, muwe na matendo mema. Kupitia matendo yenu waume zenu wataokoka bila kuhubiriwa neno.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Mungu atusaidie.
Imana idufashe.
Sema tena Mungu atusaidie.
Ndavuze kandi Imana idufashe.
Nasema tena Mungu atusaidie.
Ndavuze kandi Imana idufashe.
Wapendwa, Yesu anakuja.
Yesu araje bakundwa.
Anakuja kuchukua kanisa.
Yesu araje gutora ishengero.
Kama Yesu anakuja sasa,
Nimba Yesu yoza ubunyene, uragenda cyangwa urasigara?
utaenda wala utabaki? Semea kwa moyo wako.
Wewe vugira mu mutima wawe.
Unaweza kusema utaenda,
Urashobora kuvuga ngo uragenda,
lakini kuna tabia ambazo bado hujaacha.
hariho ingeso utarareka.
Ujiangalie na mimi nijiangalie.
Wirabe nanjye nirabe.
Wapendwa, dalili zote ambazo Yesu alisema
Ibimenyetso byose Yesu yavuze biriko biragaragara.
ziko zinaonekana wazi. Vita mahali pote,
Intambara ahantu hose,
na kwenye vita ilikuwa haijafika,
n'ahantu intambara itari bwashike, abantu bariko barirukira, intambara niyo yahereye.
kwenye watu wanakimbilia, vita inaanza huko. Dunia inaenda kuharibika.
Isi igiye kurangira.
Mambo ambayo tuko tunayaona dunia
Ibintu turiko turabona mu isi
yanaonyesha kwamba Yesu anakuja.
bigaragaza yuko Yesu agira aze.
Pendwa,
Bakundwa,
maisha gani unapeleka?
ubuzima nyabakuri kurajamwo
Unashindwa kufanya mapenzi ya Mungu
ukananirwa no gukora ubugombe bw'Imana
kwa sababu ya kutembea sawasawa na dunia.
kubera kugenda nk'uko isi iriko iragenda.
Nataka ubadilishe nia yako,
Nshaka uhindure ivyiyumviro vyawe, uhindure ibyifuzo vyawe n'ivyiyumviro, umenye ubugombe bw'Imana kugira ngo ubere Imana.
ubadilishe nia yako, ujue mapenzi ya Mungu na kumpendeza Mungu. Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Sasa tena Mungu awabariki.
Ndavuze kandi Imana ibahezagire.
Nasema tena Mungu awabariki.
Ndavuze kandi Imana ibahezagire.
Inamisha kichwa chako chini.
Unamika umutwe wawe hasi, tugiye gusenga Imana.
Twende kuomba Mungu. Mwambie Mungu akusaidie.
Ubwire Imana igufashe.
Injili imekuja kwa ajili yako.
Ubutumwa bwiza bwaje ku bwawe.
Neno hili Mungu ameliweka ndani yetu ili kwamba tulilete kwako.
Iri jambo Imana yadushize muri twebwe kugira ngo turizane iwawe.
Vile ambavyo vinakuwa ni vya maana,
Bityo ubona ko ari iby'agaciro, umunsi umwe uzobisiga.
siku moja utaviacha. Na mwimbaji mmoja aliimba akasema,
Umuririmbyi umwe yararimbye aravuga ati:
kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe
umuntu wese azokwikorera uwo mutwaro,
na kila mtu atatoa hesabu
kandi umuntu wese azoriharurwa ko azobibazwa, azobazwa ivyo yakoze.
ya maneno aliyoyafanya. Pendwa, kama Yesu anakuja,
Mukundwa, nimba Yesu aje, uzokwishura iki Yesu niyaguserukako?
utajibu je Yesu siku ya hukumu? Nataka Mungu akusaidie.
Shaka Imana igufashe, shaka Imana ifashe.
Nataka Mungu anisaidie. Parapanda na kuja kulia.
Inzamba igiye kuvuga.
Msalaba wako Yesu nakusifu sana. Yesu wangu wewe Mungu wa amani. Oh, msalaba, msalaba Yesu wangu Mwambie Bwana akupe maisha matakatifu,
Bwira Imana iguhe ubuzima bwejejwe,
aondoe kila tabia ya mwili iliyo ndani yako,
akureho ingeso yose y'umubiri iri muri wewe,
ili uonekane kuwa mtakatifu mbele ya macho ya Mungu.
kugira ngo uboneke ko wejejwe imbere y'amaso y'Imana.
Karibu kwa maombi mpendwa.
Kaze mu masengesho mukundwa.
Bwana Yesu ninakushukuru. Bwana Yesu ninakubariki. Bwana Yesu ninasema asante.
Kwa sababu umetupa neema na kibali machoni pako Bwana. Tumekuwa hapa siku ya leo ni kwa sababu uonekana kutusaidia na kututendea mema Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji neema yako kusimama, tunahitaji neema ya kutawala. Saidia taifa lako hili, wawezeshe na kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo. Ninakubariki kwa sababu unaweza, nakubariki kwa sababu uko Mungu, katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu kwa ibada ya leo. Asante kwa huyu baba tena kumubadilisha na kumsaidia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha tumusikie Pastor Kwamgiwa atumishe maombi. Karibu.
Reka twumve Pastor Kwamgiba ariko arashitsa amasengesho.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa sababu tariki 8 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2026 umetufanya kukusanyika hapa. Ilipotimia saa 5 kosa dakika 5, Baba umeshuka kwa unabii mkali ambao umekuja kuonya maisha yetu kwa kutaka kujua mapenzi yako kwetu ni nini. Na Biblia inasema ya kwamba mapenzi yako kwetu ni ili wana wapatishwe wema, na ule wema wako unatufanya sisi kuwa wakamilifu. Umetuonya katika dhambi na makosa, na ukatushauria kwamba tubadilike ili ya kwamba tuone mapenzi yako. Uko Mungu ambaye katika uchafu haufanyi kazi, na unataka ya kwamba siku moja tukulaki mawinguni kwa furaha. Ndiyo maana umetuonya siku ya leo. Kwa hiyo Kristo Yesu, utusaidie maisha yetu yabadilike, tusiwe sawasawa na mitindo ya dunia ya leo, tusifatishe namna ya dunia ya leo. Mitindo yetu iwe sawasawa na mapenzi yako, kama jinsi Biblia inasema. Inasema nia zetu zipate kubadilishwa. Baba, utusaidie, utubadilishe. Tumekutenda dhambi, utuhurumie. Leo ututakase, unitakase mimi, unitakase huyu mama, utakase huyu baba, takasa huyu mvulana, takasa huyu msichana, takasa huyu mtoto, yeyote ambaye amesikia neno lako la unabii wa asubuhi ya leo ya tariki 8 mwezi wa 3. Mungu, samehe makosa yetu, samehe dhambi zetu, ili ya kwamba tuone mapenzi yako kwetu. Utuhurumie Baba. Baba, utusamehe, samehe dhambi za asili, samehe dhambi za ukoo, samehe dhambi za mtaani, samehe dhambi za ushirika. Biblia inatuambia ya kwamba tusifungwe nira na watu wasioamini. Acha tusamehe katika njia za wakosaji. Tunajikuta tunafungwa nira na watu wasioamini, tunajikuta tunatembea katika njia za wakosaji. Kwa hiyo Baba, utuhurumie. Samehe kanisa lako lote kwa jumla, samehe yeyote ambaye amesikia neno hili. Baba, utuhurumie. Baba, hata kama dhambi zetu zingekuwa nyekundu kama damu, tunakusihi Baba, usioshe, tuwe weupe kama theluji, na usizikumbuke tena milele. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwenye haki. Asante kwa nabii wako wa siku ya leo ambao uliyemtuma kwetu. Ninakushukuru. Basi tunakwenda kumwombea, anavaa mwili. Baba, maandiko matakatifu inasema ya kwamba yule ambaye atakayekutumikia utamuheshimu. Kwa hiyo umuheshimu. Hii ni neno la Mungu. Heshimu mtumishi wako ambaye ametupatia neno la siku ya leo, ili ya kwamba umujibu kwa mahitaji yake. Ana familia, ana mke, ana watoto, ana watu ambao wanaishi nyumbani kwake, wanatakiwa wapate chakula cha mwilini kama Kristo amepatia chakula cha rohoni. Mfungulie milango ya baraka, fungua milango ya baraka kwake anapoingia na anapotoka. Baba, mubariki ili ya kwamba neema yako ipate kuwa juu yake, na la maana zaidi, acha siku amalize vema, mwisho uwe mzuri.
Tutakapokulaki mbinguni, naye tuwe pamoja naye tukikulaki, tulipwe haya ambayo tumekwenda kutendea, hata kwa yule ambaye alikuwa mkalimani wake, naye vile vile unamtambua, unamuelewa, naye hivyo hivyo tunakwenda kumbariki. Neema yako ipate kuwa juu yake. Amekwisha kufanya kazi, anastahili malipo, utamlipa yeye, naye ana watoto. Neema yako ipate kuwa juu yake, wapatie afya njema, wakiwepo wagonjwa wapatie uponyaji, na neema yako ipate kutenda kazi. Tunakupigia makofi Kristo ya kuleta asante na shukrani kwa kazi ambayo umefanya kwetu siku ya leo, katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Amen. Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Tunafika mwisho, tunaweza kusimama.
Tugeze ku bwa nyuma, turashobora kubyaguruka.
Kuna tangazo moja ili kama ilipitiwa.
Hariho ikirangwa bibagiye.
Wamama tariki 14
Abamama itariki 14
watakuwa na mkusanyiko yao wamama hapa kanisani.
bazoba bafise amateraniro yabo ngaha mw'ishengero.
Itakuwa samedi, watakutana hapa
Azoba ari kuwa gatandatu, bazohurira ngaha
na wale wafie wa 18 na kupanda
n'abakobwa guhera ku myaka 18 kuduga, abo nyene biteguriye uwo munsi mukuru.
walioshiriki kwenye organization watakuwa. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana,
Azoba ari vyiza cyane.
na wamepanga kwamba siku ya pili
Bateguye ko kuwa kabiri
wawe hapa kuombea hiyo programu,
babe ngaha kugira basengere iyo porogaramu yabo, kuko ntibashobora kubikora batabanje gusenga.
maana hawawezi kuifanya bila kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo wanaalika viongozi wa mama
Bahaye ikaze abarongozi b'abamama
na wamama wengine kwamba watakuwa hapa siku ya pili
n'abandi bamama bazoba bari ngaho uwo munsi kuza gusenga.
kuja kufanya maombi. Itakuwa vizuri zaidi.
Azoba ari byiza cyane.
Kama uko mkomite wa mama unahitajika kuonekana.
Nimba uri muri komite y'abamama uzoze.
Tunashukuru sana kwa wageni wetu siku ya leo, Mungu awabariki.
Turashimye cyane ku bashyitsi bacu batugendeye uyu munsi
Shukuru pia kwa mama kutoka Tanzania.
no ku mama yavuye muri Tanzania.
Mungu aendelee kuponya mama.
Imana ibandanye gukiza mubyeyi.
Asante.
Amen.
Tusiome tumalize.
Tuhaguruke duheze,
Tumalize kwa maombi.
duheze ku masengesho.
Tunakusubiri kumaliza.
Turakurindiriye kugira duheze.
Asante Yesu kwa sababu ya kusanyiko lako kwa muda huu. Tunahitaji neema yako kusimama na kutawala. Pendo lako Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu na nguvu ya neema itawanyike na wale ambao watakwenda na wale ambao watakaribia meza ya Bwana pia wabaki kwa amani yako, katika jina la Yesu, amen. Wamama komite sasa mtaongea kidogo tu hapa,
Abamama komite yabo baraza kuyaga gato.
na mnatoka nje kunawa tu mikono,
Mugiye hanze gukaraba gusa.
maana kuna meza ya Bwana.